Naitwa Aisha Ali Sinda, ni wakili wa kujitegemea na pia ni mjumbe wa Baraza la Elimu ya Sheria Tanzania Bara. Leo niko hapa kuelezea kazi za Baraza ya Elimu ya Sheria. Baraza hili limeanzishwa chini ya kifungu 5A cha sheria ya mawakili, na wajumbe wake ni moja, mwanasheria mkuu wa serikali au mwakilishi wake, ambaye mwakilishi wake ni jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Pia mjumbe wa pili ni mwanasheria mkuu wa serikali au mwakilishi wake, na mjumbe wa tatu ni mawakili wawili kutoka Chama cha Mawakili Tanganyika, na mwisho ni mwakilishi wa vyuo vikuu vinavyofundisha sheria Tanzania Bara. Kazi kuu ya baraza ni kusimamia elimu ya sheria nchini na pia kuishauri serikali katika mambo ya elimu ya sheria. Kwa mfano, baraza wakati serikali inafanya negotiations za Mutual Recognition Agreement katika kufungua soko la sheria katika nchi za Afrika Mashariki ambazo ni Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi na Rwanda, baraza lilishirikishwa katika mchakato huo, na ambapo mwisho wa siku Tanzania ikaamua kujitoa katika mchakato kwa sababu kadha wa kadha. Na pia wakati waziri wa sheria anafanya ukaguzi na kutembelea vyuo mbalimbali vinavyofundisha sheria nchini kuangalia changamoto mbalimbali wanazopitia, baraza pia huwa linashirikishwa na kutuma mwakilishi wake ambaye aliambatana na waziri wa sheria katika safari hiyo ya kusikiliza changamoto mbalimbali. Pia baraza linafanya kazi mbalimbali, na mojawapo ni mchakato mzima wa upatikanaji wa mawakili unasimamiwa na baraza. Kwa hiyo petitioners, aidha wale ambao wamepitia law school baada ya matokeo yao kutoka, huwa wanaleta petition zao na baraza linapitia petition application moja moja na kujiridhisha kwamba petitioners wanafaa na wana qualifications zote, wanatimiza vigezo ambavyo vimewekwa na sheria ya Advocates Act kuwa mawakili. Na baraza likishajiridhisha linapeleka majina yote yale kwa jaji mkuu ambaye yeye huwa anakutana nao petitioner mmoja mmoja. Apart from hawa ambao wametoka law school, pia baraza linafanya bar exam kwa wahitimu wa sheria waliomaliza chini ya mwaka 2007. Kwa hiyo hawa huja pale mbele ya baraza na wanafanyiwa usahili. Wakifaulu pia na wao wanaenda kwa jaji mkuu kumalizia ile mchakato mzima wa kuwa wakili. Pia kazi nyingine ambayo inafanywa na baraza ni ukaguzi.
wa vyuo vyote nchini ambavyo vinafundisha na vinatoa elimu ya sheria. So jukumu kubwa la baraza wakati wa kufanya, linafanya ukaguzi na pia linapitia mitaala yote ya vyuo vikuu vinavyotoa elimu ya sheria. Kwa hiyo vyuo vikuu kabla havijaenda kupata accreditation, Tanzania TCU, Tanzania Commission of University, lazima ilete mitaala yao kwa baraza. Baraza inaipitia, inajiridhisha kwamba hii mitaala iko sawa na imeendana na matakwa yaliyoainishwa katika National Training Legal Curriculum ya mwaka 2010. Kwa hiyo kama mitaala itakidhi vigezo vyote, basi baraza litapitisha ule mtaala. Kama haijatimiza vigezo, basi baraza itatoa recommendations zake nini chuo kifanye, au ita approve subject to certain requirements chuo kizifikie. Kwa hiyo mpaka sasa hivi baraza imepitia mitaala karibia ya universities zote ambazo zinafundisha elimu ya sheria. Na nilisema mwanzo pia inafanya ukaguzi. So baraza linafanya ukaguzi wa vyuo vyote ambavyo vinafundisha elimu ya sheria. Baraza ilitengeneza tunaita inspection manual, ambayo hii inspection manual pia ilienda kwa wadau ambao ni vyuo vyote vinavyofundisha elimu ya sheria, wakaleta comments zao, baraza ikazipokea. Kwa hiyo tukatengeneza kama booklet ambayo inakuwa ni mwongozo. Kwa hiyo tukienda kukagua, hatutaki kufanya kama ambush. Tunataka kabisa chuo na uongozi wa chuo ujue ni vitu gani muhimu ambavyo baraza itaangalia katika ukaguzi wake. Kwa hiyo moja ya vitu tunavyoangalia ambapo tukifika, kwanza huwa tunapenda kukutana na uongozi wa chuo, na uongozi wa chuo utatupa brief historia ya chuo husika. Watasema chuo kama wamemeet requirements za usajili, wamekuwa accredited na pia wana charter ambayo imekuwa approved na president wa nchi. Na tunaangalia mambo mengine kama walimu waliokuwepo wana qualification ambazo zinatakiwa na pia wamemeet zile requirements ambazo ziko katika National Legal Training Curriculum. Tunaangalia GPA ambayo wanatakiwa wakufunzi waanzie nadhani GPA ya 3.5 kwenda juu, na pia tunaangalia uwiano wa senior lecturers na junior. Pia tunaangalia student to lecturer ratio, ambapo National Legal Training Curriculum imeweka ratio ya mwalimu mmoja kwa wanafunzi wangapi? 15. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba kuna walimu wa kutosha na uwiano ule unaendana na wanafunzi. Tunaangalia vitu vingine pia, programs na course ambayo university ina offer, kwa sababu kuna masomo ambayo ni ya lazima na kuna masomo mengine ambayo ni optional courses. Kwa hiyo tunaangalia katika yale masomo ambayo ni ya lazima, vyuo yanayafundisha kwa credits zile ambazo ni sahihi na ambazo zimeainishwa. Na mambo mengine ambayo tunaangalia kwamba maadili, kwamba hawa wanafunzi wa sheria wanafundishwa kwa yale maadili ambayo yanatakiwa nayo kuwa mwanasheria na wakili ambayo anatakiwa kuwa nayo, kwa sababu mwanafunzi wa sheria akishamaliza pale, tunaamini kwamba anakuja kuwa wakili na anakuja kutumikia huku wananchi. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza kwamba hawa wanafunzi wafundishwe katika maadili yaliyokuwa sahihi.
Na pia vitu vingine ambavyo tunaangalia tukitembelea chuo husika ni tunaangalia miundombinu, kwamba vyuo vikuu hasa wanaofundisha sheria sio majengo tu, lakini pia kuna miundombinu. Ni lazima vyuo vinavyofundisha sheria viwe na library, na kwa sasa tunasisitiza kabisa kuwepo kuna electronic library, na pia tunaangalia facilities zingine kama madarasa yawepo ya kutosha. Tunaangalia pia kwamba wanafunzi wana recreational facilities, kwamba wakiwa baada ya masomo wana muda wa kufanya michezo na kujumuika na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tukitembelea hivi vyuo vikuu huwa tunaangalia. Pia majukumu yake yanaenda mbali zaidi pia kwa law firm, kuangalia pia ofisi za mawakili zinafanya shughuli zao kwa kufata sheria na kutimiza vigezo. Kwa hiyo sasa tulitengeneza inspection manual kwa ajili ya vyuo vikuu, na sasa council inataka kutengeneza inspection manual ya kwa ajili ya ukaguzi wa nini? Wa firm. Kwa sababu unajua sasa hivi kuna firm ziko nyingi, na yani hadi ukitembea ukienda maeneo unakuta Manzese, Kimara, ndani ndani huko kote kuna ofisi za mawakili. Kwa hiyo council inataka kujiridhisha kwamba hawa mawakili wote ambao wanafanya kazi zao ni wamesajiliwa na wamelipa ada na sio vishoka. Kwa hiyo ile system ambayo sasa hivi ya mfumo wa mahakama wanaotumia wa TAMS, council wanataka tuboreshe zaidi. Unajua kama sasa hivi petitioner tena hawaleti zile petitioner kwa mkono kama ilivyokuwepo zamani, sasa hivi zinafanyika online. Kwa hiyo tunataka pia sasa ule mfumo pia uende kucapture pia na law firm. Na mfano ukienda ukiclick labda jina langu Aisha, linakuonyesha kabisa labda niko Bowmans na mawakili wengine waliokuwepo kwenye firm hii ni hawa hapa, na status yao katika usajili ni hii, na ofisi iko ina address sehemu fulani. Kwa hiyo na pia council pia imeweka malengo pia, sio law firm peke yake, ila ni wadau wote ambao wako katika sekta ya sheria. Mfano kuna ofisi ya DPP, Solicitor General, AG, TAKUKURU na kadhalika. Kwa hiyo wote hao inabidi wakizi yale matakwa ambayo yamewekwa katika sheria katika kufanya shughuli zao. Baada ya kusema hayo, kuna changamoto nyingi ambazo baraza limeziona hasa katika kufanya shughuli zake, katika kufanya ukaguzi wa vyuo vikuu na pia katika swala zima la mchakato ule wa kupata mawakili. Changamoto ni nyingi sana, na kutokana na swala hili baraza inaona ishirikiane na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto hizi. Mfano, moja ya changamoto ambayo council imekutana nayo katika kupitia petition za mawakili wapya na jaji mkuu anapofanya interview na mawakili wapya, tumeona kuna changamoto kubwa sana ya lugha na uelewa wa mawakili wapya. Na hao wanakuwa wamefaulu tu vizuri law school, ukipitia petition zao wako vizuri, lakini wakati wa kufanya interview na jaji mkuu unaona kabisa kuna shida kwamba mawakili wanashindwa kujielezea. Unamuuliza tu wakili mfano swali dogo tu kwamba unamuuliza, I mean petitioner swali dogo tu kwamba labda COVID-19 imeaffect vipi sekta ya sheria, wakili anashindwa kabisa kujielezea kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo Council ikaandaa report ambayo tumeshare na university mbalimbali zinazofundisha sheria, hasa hizi ambazo tumefanya ukaguzi. Mfano kuna, I think so, kuna vyuo vikuu vinavyofundisha sheria 14 nchini, na mpaka sasa Council imeweza kufanya ukaguzi Chuo Kikuu cha Huria, imefanya Iringa University, imefanya RUCU, imefanya Dodoma University, pia tumefanya ukaguzi Mzumbe, Mbeya Campus, tumefanya ukaguzi Chuo Kikuu Huria Arusha na pia Dodoma. Na katika kufanya ukaguzi, hii report kuhusu quality na uwezo wa petitioners tumepeleka kwenye hizi university zote, na pia council katika kuona jinsi inavyoweza kutatua hii changamoto, pia inataka kuandaa mkutano wa wadau ambao utajumuisha vyuo vikuu vyote vinavyofundisha elimu ya sheria. Pia itajumuisha ofisi ya mwanasheria mkuu, DPP, mahakama, law firm na wadau wote wa sekta ya sheria kuona ni jinsi gani tutatatua hizi changamoto. Pia Council inataka kuboresha mfumo wote wa elimu Tanzania ili kutatua baadhi ya changamoto zinazojitokeza, na hii itafanyika kwa kufanya reforms kwa National Legal Training Curriculum ambayo hii ni yatoka mwaka 2010, na tunaona kwamba sasa kwa mabadiliko yanayoendelea ya kiuchumi na ya kiteknolojia inabidi National Training Legal Curriculum ifanyiwe maboresho kuendana na wakati huu tuliopo sasa, kwa sababu ukiangalia mitaala mingi ambayo tunatumia hapa Tanzania imebase sana sana kutokana na serikali ya kikoloni, na mabadiliko mengi yametokea, na hatukatai kwamba vyuo vingi vimejaribu kuendana na mabadiliko na kuanzisha program na kozi mpya ambayo zinaendana na mazingira ya sasa. Mfano, University of Dar es Salaam imejitahidi sana kuwa na courses, mfano kama kwenye mafuta na gesi, wana kozi mpya za mafuta na gesi, intellectual property, wanafundisha environmental law na pia Lakini tunaona kwamba ni bado kuna kozi nyingi ambazo zinatakiwa zifundishwe na mitaala bado haijabadilika. Mfano mambo ya project finance au infrastructure projects, kuna sheria za fedha, kuna sheria za madini ambazo zinaenda zinabadilika mara kwa mara na vyuo inabidi sasa viendane na hii mitaala. Na pia council tunaona kwamba elimu ya sheria tu isijikite pia kwenye sheria peke yake, ila pia iweze kuenhance business professional. Ndio maana tunaona kwamba, yani business professionalism. Ndio maana tunaona kwa mfano firm nyingi za nje zinaendeshwa katika mfumo wa kibiashara na zinaweza kuendelea na kuendelea na kuendelea, hata kama wale waanzilishi hawapo, lakini firm inafanya nini? Inaendelea. Tofauti sasa na huku kwetu. Ina maana elimu yetu ya sheria inabidi ifundishe techno pia na non-technical issues ili firm zetu ziweze kuendelea na kuendelea. Ukizingatia kwamba toka tumekuwa na law school, wanafunzi wanakuwa na muda mchache ule wa tunaita internship. Nadhani wanakuwa wanakaa wiki 6 kwenye ofisi za mawakili na wiki 6 kwenye ofisi za serikali. Kwa hiyo wanakuwa kama na miezi 3 ambao tunaona hautoshi kumpa mwanafunzi ujuzi unaotakiwa wa kuwa kama wakili. Na wakitoka pale wakifanya mitihani wakifaulu, wanaapishwa, wanakuwa mawakili na wanakuwa na uwezo wa kufungua ofisi moja kwa moja. Kwa hiyo unaona sasa hizi elimu kama za business professionalism, jinsi ya kuendesha firm kama biashara, zinakuwa ni muhimu kwao, kwa sababu pale tu akiapishwa moja kwa moja unakuta wengine wengi wanaamua kujiajiri wenyewe badala ya kwenda kufanya kazi chini ya mawakili wazoefu. Wanafunzi pamoja na walimu wanalalamika kwa nini baadhi ya vyuo wanafundisha elimu ya sheria kwa miaka 4 na mingine 3. Kama baraza tunaona kwamba changamoto zote hizi pia zinaweza zikaongeleka pale ambapo tutakapofanya review ya National Legal Training Curriculum na vyuo kukubaliana ni muda gani utumike wa kutoa elimu ya sheria, iwe ni miaka 3 au 4, basi vyuo vyenyewe vitakubaliana. Pia ningependa kuongelea ushirikiano baina ya Tanganyika Law Society na baraza, hasa kwenye changamoto ambazo ofisi za mawakili binafsi wanakutana nazo. Baraza limekuwa likishirikiana na Tanganyika Law Society kwenye masuala mbalimbali na imekuwa mara kwa mara ikiomba maoni kwenye issue ambao wanaona hizi zina affect mawakili moja kwa moja. Ndio maana hasa kwenye hili swala la kuondoa mawakili vishoka, baraza linataka firm zote zitambulike na ziwe kwenye system, kwenye terms, na kila firm ijulikane ni wakili gani yuko firm gani na address yake iko wapi na anapatikana wapi na kama amelipia leseni yake ya uwakili. Kwa hiyo baraza litashirikiana na TLS katika kutengeneza huu mfumo, na kwa sababu sasa hivi tunatumia ule mfumo, kuna mfumo wa TAMS wa mahakama na kuna ule mfumo wa Tanganyika Law Society. Nimesahau jina mfumo wa Tanganyika Law Society, lakini hii yote inatakiwa miwili iwe linked ili baraza na Tanganyika Law Society waweze kufanya kazi kwa ukaribu na kukabili changamoto mbalimbali ambazo mawakili wanakutana nazo kwa ufasaha. Pia ningependa kuongelea swala ni kwa nini baraza linakuwa lina meza maalum wakati mawakili wapya wakiwa wanaapishwa, na mawakili wapya lazima watoe heshima kwa baraza kama wanavyofanya kwa jaji mkuu, kwa mwanasheria mkuu wa serikali, president wa Tanganyika Law Society na kwa Solicitor General na DPP. Baraza linakuwa na meza yake peke yake na lazima wapewe heshima na mawakili wapya, ni kwa sababu baraza ndio linashughulika na mchakato mzima wa upatikanaji na admission na kuapishwa kwa mawakili. Kama nilivyoelezea mwanzo kwamba petitioner wakileta petition zao, maombi ya kuwa mawakili yanapitia kwa baraza. Kwa hiyo baraza lazima lipitie kila ombi kujiridhisha kwamba kila anayeleta maombi ana vigezo vya kuwa wakili na kwamba kila anayeleta ombi ana degree ya kwanza ya sheria na anakidhi vigezo vyote. Na baraza likishajiridhisha ndio inapeleka majina yaliyotimiza vigezo kwa jaji mkuu ili aweze kuwafanyia interview. Wakishapita hapo wawe admitted kama mawakili. Sasa ushiriki wa baraza katika mchanganuo huo wote niliouelezea, ndio maana inafanya baraza lipewe nafasi na kupewa heshima kwa ile kazi kubwa iliyofanya, kwa sababu baraza inapitia maombi, mfano kwenye midterm admission ambayo inafanyika June July, baraza unakuta inapitia maombi kama 600, na baraza kama nilivyoeleza mwanzo lina wajumbe 5. Na sasa hivi kwa sababu mfumo ule wa maombi unafanyika online, kwa hiyo wajumbe kila mtu kwa muda wake, kwa nafasi yake, tunapitia yale maombi yote. Pia katika kutatua changamoto kwenye sekta ya sheria, baraza pia lina sukuma mbele nia ya kuwa na permanent secretary, kwa sababu sasa hivi tunatumia ofisi ya msajili wa Mahakama Kuu, lakini tunasukuma mbele mchakato mzima ili kuwe na secretariat ya baraza ambayo itashirikiana na wajumbe katika kufanya shughuli zote hizi. Baraza katika kuhakikisha kwamba inakuwa karibu na wadau wote Wa sekta ya sheria. Sasa tumeweka mikakati, na moja ya mikakati ya kuhakikisha kwamba kazi ambazo zinafanyika na baraza zinajulikana kwa wadau mbalimbali ni kuwa na moja, mkutano na wadau ambao wanashiriki hasa katika hii sekta ya sheria. Na tulishakuwa na mkutano mmoja na wadau mbalimbali ambao walishiriki Law School of Tanzania, walishiriki Tanzania Commissioner for University. Sasa tunataka pia kufanya mkutano mkubwa zaidi, hasa kuongelea changamoto ambazo tunakutana nazo katika legal sector, ambao mkutano huu utajumuisha sasa wadau mbalimbali pamoja na vyuo vikuu vinavyofundisha sheria na Tanganyika Law Society kama mdau. Pili, mimi kama mjumbe wa baraza ambaye nawakilisha Tanganyika Law Society huwa natoa report kila katika mikutano yetu ya Tanganyika Law Society, ule wa nusu mwaka na wa mwisho wa mwaka, ya kazi ambazo baraza limefanya. Kwa sasa baraza tumeona kuna umuhimu pia wa baraza kuwa na report ya shughuli zake zote inayofanya kwa mwaka, kama ni kupitia mitaala, kama ni ukaguzi wa vyuo au kuhakikisha ubora wa law firm na wadau mbalimbali ambao wanashughulika na shughuli za kisheria, kuandaa hii report na kuwapelekea wadau. Na pia vipindi kama hiki pia cha Wakili TV pia kinakuwa ni mojawapo ya chachu na kufanikisha kazi za baraza kujulikana kwa mawakili, mahakama na wadau mbalimbali. Ni kweli wakati tunafanya ukaguzi wa vyuo, unaandikia labda vyuo vikuu kwamba baraza linakuja, unakuta kweli vyuo vingine havijui kabisa kama kuna baraza lina exist. Hawajui kama baraza linatakiwa kupitia mitaala ya vyuo, baraza linatakiwa kukagua na kuangalia ubora wa vyuo. Na pia ukitembea, ukienda tukienda labda ukitembea kwenye baadhi ya mahakama tulipitia, nadhani ilikuwepo ni Iringa na Mbeya, unashangaa hata maafisa kadhaa wa mahakama hawajui shughuli za baraza. Unakuta wale wanaojua ni wale tu ambao walikuja mbele ya baraza na kuomba kuwa mawakili.
Wakili TV, kitovu cha sheria.